Wakati mvutano ukizidi kuongezeka kati ya Marekani na Urusi, hususan kuhusiana na vita vinavyoendelea nchini Ukraine, mawaziri wa mambo ya kigeni kutoka Urusi Sergei Lavrov na waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Marco Rubio watakutana kando ya kongamano la ASEAN nchini Malaysia siku ya leo, Wizara ya mambo ya nje ya Marekani imetangaza. Lavrov na Rubio wamezungumza mara kadhaa kwa njia ya simu tangu rais wa Marekani Donald Trump arudi White House mnamo mwezi Januari, lakini wamekutana ana kwa ana mara moja tu nchini Saudi Arabia mwezi Februari kama sehemu ya mawasiliano yenye lengo la kurejesha uhusiano kati ya nchi hizo mbili. Uhusiano kati ya Marekani na Urusi ulianza kurejea baada ya kuingia madarakani kwa rais wa Marekani Donald Trump, lakini katika wiki iliyopita uhusiano huo unaonekana kudorora kutokana na kile kilichozungumzwa na rais wa Marekani Bwana Trump kwamba hakuna maelewano mazuri kati yake na rais wa Urusi Vladimir Putin. Ratiba ya umma kwenye tovuti ya Wizara ya Mambo ya Nje iliorodhesha mkutano kati ya Rubio na Lavrov ambao ulipangwa Kuala Lumpur, ambapo wote wanahudhuria kongamano la kila mwaka la Jumuiya ya Mataifa ya Kusini Mashariki mwa Asia ASEAN. Mazungumzo kati ya wanadiplomasia hao wawili yanatarajiwa kufanyika saa 12 jioni kwa saa za huko, kulingana na idara ya Wizara ya Mambo ya Kigeni ya Urusi. Ninaweza kuthibitisha kuwa mkutano unaendelea, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Maria Zakharova aliliambia shirika la habari la TASS siku ya leo Alhamisi, akielezea juu ya mkutano ambao utawakutanisha mawaziri wa mambo ya kigeni kutoka Urusi Sergei Lavrov na mwenzake wa Marekani Bwana Marco Rubio. Moscow haijashtushwa na matamshi makali ya Trump, ambapo Kremlin imesema kwamba kile kilichoelezwa na rais wa Marekani Bwana Donald Trump juu ya rais wa Urusi Vladimir Putin hakiwashitua. Mapema wiki hii Trump alimsuta rais wa Urusi Bwana Putin akimshutumu kuwa hataki kusuluhisha mzozo wa Ukraine. Tunapata dhuluma nyingi zinazotupiwa kwa Putin, kiongozi huyo wa Marekani alidai. Putin ni mzuri sana wakati wote, lakini inageuka kuwa haina maana katika suala la kumaliza mapigano, Trump alisema. Moscow inashikilia kuwa iko tayari kwa suluhu la kidiplomasia na Kiev, lakini inasisitiza kwamba inapaswa kuwa ya kisheria na kushughulikia sababu kuu za mgogoro. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov alisema Jumatano kwamba viongozi wa Urusi wanachukulia maoni ya Trump kwa utulivu, wakielezea kuwa mtindo wa rais wa Marekani kwa ujumla ni mkali sana kulingana na misemo anayotumia. Tumejitolea kuendelea na mazungumzo yetu na Washington na sera yetu ya kurekebisha uhusiano wa nchi mbili ulioharibiwa kwa kiasi kikubwa, Peskov alibainisha. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini ni kusihi tu usisahau kulike, kucomment, kadhalika na kusubscribe chaneli hii. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.